Ujio wetu wa hapa leo Kukuu, tumekuja pamoja na kamati ambazo tumeanza kuzifanyia kazi hivi karibuni kutoka Micheweni, kamati za shehia tatu ambazo ni kamati ya uvuvi ya kutoka Tumbe, Shumba Mjini pamoja na Kiuyu Mbuyuni. Tumekuja kwenye shehia Kukuu kwa lengo la kubadilishana mawazo au kusoma zaidi kutoka kwenye kamati yetu ya Kukuu ambayo imeanza kufanya kazi kwa miaka mingi sasa, na walipata mafunzo pia kutoka kwa MCC ama Mwambao. Kwa hiyo tumekuja hapa leo sana kubadilishana mawazo na kusoma zaidi zile kazi ambazo wao wanakuwa wanazifanya kawaida kama kamati kwenye hii shehia hii. Niseme tu kamati ya Kukuu ni watu ambao ni wakarimu sana na wametueleza mambo yote ambayo wanafanya, wanayatenda au wanafanyia kazi kwenye shehia yao kama kazi zao za kawaida kwenye kamati, na nimejifunza mengi, na pia nitapenda kwa chochote nilichokipata hapa, manake napenda nitaweza yani kushare pamoja na hizo kamati ambazo tumeanza kuzifanyia nao kazi. Kwa hiyo nimefarijika sana kwa kujifunza mengi na kusoma mambo mengi na kujua mambo mengi.
Mashirikiano na mkuu wa wilaya tunayapata vizuri, kwa sababu yeye kama mkuu wa wilaya tumesharipoti, na pia bylaw zetu pale za sheria ndogo ndogo anazo yeye, lakini hata hivi karibuni ina maana tayari tumeshampelekea malalamiko ya hawa hawa watu ambao wanakuwa hawatii amri pale tunapowaita, na yeye mwenyewe binafsi akatoa kauli kwamba hawa watu basi nileteeni mimi majina yao niwaite huku wilayani, na alhamdulillah juzi tu kawaita na kenda kukaa nao yeye kama yeye, na wamewekwa ndani kwa muda fulani hivi kama masaa 5 ili wajifunze, watakapofika huku wajue kwamba kuna watu ambao wanaweza kuwadhibiti kwa kile wanachokifanya cha uharibifu, ili wasiendelee kufanya uharibifu.
Kwa kweli tumefarajika kutokana na wenzetu ambao kwamba wametufadhili na kukutana na mambo ambayo kwamba tumeyakuta huku, tumejifunza vya kutosha. Tunatumai kwa uwezo wa Allah yote haya ambayo tumejifunza tutayafanyia kazi. Na vile vile sisi pia tutakuwa tu walimu wakuu ambao kwamba tutaenda kuwasomesha kamati wenzetu ambao kwamba ziko kamati kule. Kwamba leo tayari sisi wenyewe tumeshapata elimu. Na elimu ni kwamba tutaenda kufanyia kazi. Kwanza tutakwenda kila kwenye kamati ambao kwamba tuko karibu na eneo letu. Tutakwenda Shumba, tutakwenda Sizini, tutakwenda Kiumbuyuni, tutakwenda Kinoe, tutamalizia na Msuka. Hizi zote zina kamati. Tutakaa nazo hizi kamati, tuzungumze nazo, na kwa uwezo wa kwenye serikali za mitaa tutafika mwafaka ili jambo liwe liendelee, kwa sababu litakuwa na manufaa, tutapata manufaa kati yetu sisi pamoja na vizazi vyetu. Mimi niambia jamii kwamba tuendelee kuhifadhi, kwa sababu kuna vitu vingi vya zamani vimeshapotea, lakini tutakapohifadhi ni kwamba vile vitu tayari vitajirejea tena.
Kwanza wito wangu kwa Mheshimiwa Rais Hussein Mwinyi, wakati akitusikia haya ambayo tunayaeleza, basi ningemuomba sana kwamba atenge muda ili aje katika shehia yetu sisi, atuone, atujue shughuli tunazofanya, lakini pia atupe msaada kutoka kwake.